Yes, ni rasmi sasa klabu ya soka ya Simba Sports Club hii leo imetangaza welcome yake ya kwanza na tumeona Essomba Onana tayari amekwisha saini kandarasi na klabu hiyo kukipiga katika wekundu wa Msimbazi wa soka hapa nchini Tanzania, Simba Sports Club, taarifa ambayo imetoka hii leo mapema. Na sisi Mpenja TV tunazungumza michezo muda wote na tunadhaminiwa na Bob Park Latest Movies and Series. Hawa wanapatikana Kinondoni studio hapa Dar es Salaam pamoja na Sinza madukani, lakini pia kule Mwanza mtaa wa Ghana pamoja na Dodoma unajipatia movie za kijanja, bila kuwasahau K4S Security, mabingwa wa ulinzi. Ukitaka ulinzi wa uhakika basi wasiliana na K4S Security, bila kuwasahau wasafirishaji wa mizigo kutoka ughaibuni kuja Tanzania. Hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean. Nimemtafuta mchambuzi na mtangazaji mwandamizi wa soka kutokea kule Kigali, Rwanda, Gakuba Abdul aweze kutueleza kuhusiana hichi ambacho kimetokea Onana kusaini Simba Sports Club, nini hasa atakwenda kukiongeza pale Msimbazi, lakini pia kule Rwanda alikuwa ni mchezaji wa namna gani? Basi tuweze kupata takwimu kutoka kwake mchambuzi. Halo, habari ya hapo Rwanda bwana?
Niseme kwanza nashukuru kwa kunipa fursa hii kuzungumzia kijana huyo Willy Essomba Onana. Ni mchezaji kwanza, ni raia wa Cameroon ambaye alikuwa ni kipenzi cha mashabiki hapa nchini Rwanda katika timu ya Rayon Sport.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa hasa kwa ufungaji. Amekuwa mchezaji bora katika timu yani mfungaji bora msimu huu 2022-23 aliweza kupachika mabao 16. Ni mchezaji ambaye huwa kawaida yake anacheza kama winga, lakini sometimes huwa makocha wanamweka kama namba 9, lakini ubora wake haswa ni winga mzuri zaidi kwa sababu ana uwezo kimpira, ni fundi akiwa na mpira na hasa kwa kutengeneza nafasi, mchezaji ambaye anaweza kutengeneza nafasi kusaidia timu kufunga magoli, yani ni team player. Lakini haswa akiwa ndani ya box, goli zake nyingi huwa anazifunga akiwa ndani ya box. Lakini mimi kama mchambuzi wa soka naona kwamba ubora wake pia upo kwenye positioning, namna ambavyo anatafuta mahali ambapo ni sahihi kwa anaweza kusimama ili aweze kupokea mipira. Ni mchezaji ambaye ana ujanja mkubwa sana, ana kasi kubwa ya kufunga lasa, lakini hasa akiwa akicheza kwenye wingi ndipo unaona ubora zaidi wa Willy Essomba Onana. Kiufundi ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, lakini goli zake haswa anazifunga akiwa ndani ya 18. Ameweza kupachika magoli 16 msimu huu. Niseme kwamba mzunguko wa pili ndipo kiwango chake kilipanda zaidi, kwa sababu mzunguko wa kwanza alikuwa anasumbuliwa hasa na majeraha, na mashabiki wengi wanasema kwamba angekuwa ana utimamu wa mwili kwa muda mrefu, huenda Rayon Sports ingeweza kuchukua ubingwa wa mwaka huu.
Bila shaka wewe ni mfuatiliaji mzuri wa soka la hapa Tanzania na unaijua vizuri Simba. Ujio wa Onana kwa huko alikocheza, atakapokuja hapa Simba Sports Club, unadhani Simba atakuwa amelamba dume kiasi gani?
Simba wamelamba dume kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye akiwa kwenye eneo la hatari ni mara chache atakosea bao, ni mara chache hataweza kupachika bao. Ni mchezaji mwenye ufundi wa hali ya juu, ni mchezaji mwenye kasi kwa kufunga na anafikiria haraka zaidi, yani spontaneity niseme hivyo, anafikiria haraka sana akiwa ndani ya 18 anakuwa na utulivu. Yani mchezaji pia ni team player, anaweza kucheza na wenzie kutengeneza nafasi za kufunga pia. Ni mchezaji ambaye amesema kwamba Simba wamelamba dume hasa kwa ufundi wake. Sio mchezaji ambaye atacheza na nguvu nyingi sana kwa kasi kubwa sana, lakini ujue kwamba akipata nafasi za kufunga, huyu ni mchezaji akipata nafasi za kufunga mbili tatu, ujue lazima atapachika bao.
Lakini pia moja kati ya sababu ambazo zinafanya wachezaji wengi kushindwa kuperform wakifika hapa Tanzania ni yale maisha ya nje ya uwanja. Kuna yale maisha ya anasa. Bila shaka umeweza kumfuatilia vizuri Onana, maisha yake akiwa hapo nje ya kiwanja, ana tabia za namna gani?
Ni mchezaji ambaye tabia zake hana usumbufu na watu ama hata kwenda kwenye vitu ambavyo vitamsumbua kuweza kufanya kazi zake. Anakifahamu kila anachokifanya. Akiwa nje ya uwanja ni mchezaji ambaye huwa anaishi vizuri na watu, lakini mambo kusema kwa ataenda kuwatafuta wanawake wa nini, hiyo sio tabia zake. Nachokijua tu ni kwamba akiwa na utimamu wa mwili kwa muda mrefu ataisaidia Simba sana.
Sawa sawa. Lakini pia natamani kufahamu kuondoka kwa Onana hapo Rayon Sports, mashabiki wanazungumza nini, wameguswa kwa kiasi gani? Lakini pia walipokuwa wakizisikia zile tetesi kwamba Onana anakuja Simba, walikuwa wanasemaje mashabiki wa Rayon Sport?
We wajue kwamba Rayon Sport hawakupenda haswa kabisa kusikia taarifa kwamba ameondoka, lakini mchezaji hakupenda kuongeza mkataba katika hii timu ya Rayon Sport kwa sababu kulikuwa na tetesi kwamba timu za Tanzania zinatafuta saini yake. Ilikuwa ni majonzi makubwa sana kwa sababu ndiye alikuwa mfungaji bora katika ligi, aliwasaidia sana kiwango kikubwa hasa kwenye Peace Cup, kombe la Amani, kuweza kuchukua ubingwa wa kombe la Amani baada ya miaka mitatu Rayon Sport wachukui kombe lolote, taji lolote. Ametoa mchango mkubwa katika msimu wote kwa jumla. Kwa hiyo ilikuwa ni majonzi makubwa sana upande wa mashabiki wa Rayon Sport, hawakufurahia hata zaidi kuondoka kwa huyu mchezaji kwa sababu Rayon Sport wenyewe hata viongozi walipenda yeye aongeze mkataba, asaini mkataba kuendelea na timu, lakini yeye alikuwa na fikra zingine kwenda kujiunga na timu za Simba. Na ukiangalia namna ambavyo alicheza mzunguko wa pili, alikuwa anajua kwamba yeye anamaliza msimu wake, anamaliza mkataba wake, lazima aweke nguvu nyingi sana, atumie nguvu nyingi sana kuweza kupata takwimu nzuri na kupata timu nzuri, kwa sababu alikuwa na tetesi kwamba timu yake inaweza timu ya Simba wanaweza wakamsaini kwa sababu hata wakala wake ndio wakala wa Robertinho, ndio wakala wa Robertinho, na Robertinho alikuwa anamwamini sana wakala kwamba huyu ni mchezaji ambaye anaweza kufanya vizuri zaidi.
Okay.
Na pia kumbuka, nikwambie tena kwamba huyu wakala wa Robertinho na Onana ndiye alikuwa wakala wa Michael Sarpong ambaye alikuwa kwenye timu ya Young Africans. Yaani ni wakala ambaye anaaminika kuwaleta wachezaji wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo sasa alikuwa anamwamini kwamba akimletea mchezaji kama huyu atakuwa bila shaka na kiwango kizuri na kuweza kufanya kile ambacho wanasimba wanahitaji. Ndio amekuja kwenye timu ambayo ina ushindani mkubwa, kwenye ligi ambayo ina ushindani mkubwa, lakini naamini kwamba kwa ubora wake ataweza kufanya bora zaidi, lakini inatakiwa awe na utimamu wa mwili ambao ulikuwa ni changamoto kwake, hasa mzunguko wa kwanza alipata majeraha sana akamsumbua, lakini mzunguko wa pili ndipo tuliona sasa ubora wake zaidi, kwa sababu alikuwa akifikia akimalizia mkataba wake.
Okay. Bwana Gakuba, nikushukuru sana kwa taarifa.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Gakuba, mchambuzi na mtangazaji wa kabumbu kutokea pale Kigali, Rwanda, akieleza yale ambayo hatuyafahamu kutokana ama kutoka kwa mchezaji mpya hivi sasa wa klabu ya soka Simba Sports Club Onana, ambaye ametambulishwa hivi leo kupitia Simba Sports Club. Bila shaka umeweza na umejifunza yale ambayo tamani kuyajua kutoka kwake Onana, na hii ni Mpenja TV. Nikukumbusha tena tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Uturuki, Dubai na Marekani kuja ardhi mama ya Tanzania. Mimi naitwa mtaalamu Jad Aziz Ali Shentembo, lakini alihakikisha unapata haya yote ni Wilvin Trains. Nikutakie tu utazamaji na usikivu mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa Mpenja TV. Hadi wakati mwingine.